Kama utakuwa unafuatilia historia vizuri, Tanzania ni kitovu cha harakati za kutafuta uhuru kwa mataifa mbalimbali ya bara la Afrika kama vile Msumbiji, Zimbabwe na hata Afrika Kusini. Leo Ayo TV imepata nafasi ya kukusogezea program ya urithi na ukombozi wa bara la Afrika ambayo imelengwa kufundishwa hususan kwa watoto mashuleni na watu mbalimbali kuweza kufahamu harakati za kutafuta uhuru kwa mataifa mbalimbali ya Afrika ilikuwaje.
Jina langu naitwa Boniface Lazaro Kadili, ni mratibu wa programu ya Urithi wa Ukombozi wa Bara la Afrika, na programu hii iko chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Na lengo kubwa la programu hii ni kutambua, kuthamini, kuenzi na kuendeleza urithi wa ukombozi wa bara la Afrika uliopo nchini. Na kama tunavyotambua kwamba Tanzania imekuwa mstari wa mbele sana katika ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo jukumu hili ilipewa Tanzania mwaka 2011 ya kuhakikisha kwamba urithi uliopo, yani uliobakizwa na nchi mbalimbali za Afrika ndani ya Tanzania, kwamba sisi ndo tunapewa hiyo mandate ya kuulinda na kuutangaza na kuelimisha umma wa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo tunavyo vielelezo mbalimbali ambavyo mnaweza mkaviona mkizunguka huku, ambavyo viko hapa ndani, lakini pia viko maeneo mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo lengo kubwa tulionalo sisi ni hilo kwa hapa Tanzania. Moja ya lengo jingine kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaamsha hali ya ujifunzaji wa somo la historia, yani historia ya ukombozi wa bara la Afrika. Tunafahamu kwamba Tanzania imekuwa mstari wa mbele, lakini sasa vizazi vilivyozaliwa miaka ya 2090 hawajafahamu nafasi kubwa Tanzania iliyokuwa nayo katika kuhakikisha kwamba nchi za Afrika zinapata uhuru wake. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi tunajikita katika kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao baadaye ndio wanakuja kuwa viongozi na wanakuja kuwa wazalendo wakubwa, kwamba wanapata ile elimu, wanaishi na wanakuwa na ule uzalendo wa kutoka ndani ya moyo na ambao tunawaelimisha nao ili wakikua wawe wazalendo kama walivyokuwa wazee wetu. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kuhakikisha kwamba tunawaenzi wazee wetu, tunamwenzi Mwalimu Nyerere, tunamwenzi Kaunda, tunamwenzi Mugabe, Samora Machel, watu wengi wengi tu ambao wamechukua nafasi kubwa sana kuhakikisha kwamba Afrika inakuwa huru. Nashukuru ni nchi nyingi sana. Tukianza na Msumbiji, ni nchi ambayo sisi ilikuwa ni kama kaka zao. Yaani sisi ilikuwa ni kama baba wa Msumbiji. Tumewasaidia sana kuhakikisha kwamba mwaka 75 wanapata uhuru wao. Lakini Zimbabwe tumewasaidia, Afrika ya Kusini tumewasaidia, visiwa vya Shelisheli, Angola tumewasaidia, Namibia tumewasaidia. Kwa hiyo ni almost karibu nchi nyingi sana, lakini hizi nchi za kusini mwa Afrika tumezisaidia zaidi, maana yake zilikuwa ni sehemu ambayo tunashirikiana kwa karibu nao. Kwa hiyo walikuwepo hapa, viongozi wao wamekuja wamekaa, na hata hapa ambako mtapita na kuangalia ni sehemu ambayo ilikuwepo kamati ya ukombozi ya bara la Afrika, yani shughuli zote. Wakati ule walikuwa wanasema hapa ni kama Maka hivi au Jerusalem ya masuala ya ukombozi wa bara la Afrika. Kwa hiyo ni nchi nyingi sana ambazo Tanzania tumezisaidia kuhakikisha kwamba zinapata uhuru wake.
Kwa jina naitwa Christopher Mwongole, ni afisa wa programu ya Urithi wa Ukombozi wa Afrika, programu ambayo ipo chini ya Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Leo hii hapa tulikuwa na ugeni wanafunzi kutoka shule ya msingi ya Bunge, wanafunzi wa darasa la 6 ambao wamekuja kwa ajili ya kujifunza historia ya harakati za ukombozi wa Afrika. Hapa wamejifunza namna ambavyo nchi yetu imeweza kutoa mchango mkubwa sana katika harakati za ukombozi wa Afrika. Wanafunzi wamefurahi. Nitoe wito tu pia kwa shule nyingine, kituo hichi ni kituo ambacho kina historia kubwa, kina maelezo mengi, kina kumbukumbu nyingi ambazo wanafunzi wataweza kupata fursa ya kufahamu kwa kina historia ambayo nchi yetu imeweza kuitoa kwa bara hili la Afrika, kuweza kushiriki kukomboa mataifa mengi ya bara hili la Afrika, namna ambavyo Watanzania wameweza kujitoa kwa pamoja, kujitoa kupitia taasisi mbalimbali, taasisi kama Jeshi la Wananchi, vyombo vya habari, wanawake, vijana, namna ambavyo waliweza kujitoa kuhakikisha kwamba kwa pamoja kama nchi tunaibeba ajenda na kuifanikisha, kuhakikisha kwamba nchi zote za Afrika zinakuwa huru. Lakini pia wanafunzi wameweza kupata uelewa mkubwa na kujengwa uzalendo, kuwa wazalendo kwa nchi yao na kujitoa, lakini tu pia kukazana kusoma, kwa sababu vita walionayo sasa Walionayo sasa wanafunzi wa level hiyo ni kuhakikisha kwamba wanapata elimu, wanajitoa waweze kusoma kwa kutumia spirit hiyo, kutumia nguvu hiyo ya historia ya nchi yetu kwamba imeweza kufanya mambo makubwa kwao, na wao lazima wajiandae kupata elimu, wapate elimu ya kina ili waweze kushiriki katika ukombozi wote uliopo katika nchi yao, ukombozi wa kiuchumi, ukombozi wa kifikra, ukombozi wa maradhi. Kwa hiyo lazima waweze kupata hiyo nguvu kupitia historia ambayo wamejifunza hapa. Tunawakaribisha wananchi katika kituo hichi cha kumbukumbu za harakati za ukombozi. Kituo hichi kipo Posta, mtaa wa Garden Avenue, jirani kabisa na ubalozi wa Canada. Eneo hili wananchi wanakaribishwa, hakuna kiingilio, ni wao tu kuweza kufika na kuweza kutaka kujifunza hizi historia. Na tupo kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, wafike kuanzia saa 3 mpaka saa 9 jioni.